Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Bwana, klabu ya Dar es Salaam Africans imezidi kuonyesha jeuri kwenye upande wa usajili na kuonekana kwamba inamalizana na wachezaji baadhi ambao msimu ujao watajiunga na miamba hiyo. Sasa siku za hivi karibuni klabu ya Yanga ilitajwa kumsajili Ali Niyonzima. Sasa inatajwa kwamba Ali Niyonzima tayari amesaini klabu ya Kiyovu ya huko nchini Rwanda. Sasa baada ya kusikia taarifa hizo, GSM wakakaa chini na kuona kwamba wakifanya masiara kuna baadhi ya wachezaji wanaweza kukosekana na wakashindwa kuwasajili. Hivyo mapema wameanza harakati za kuwajuza wachezaji fulani na kuwapa mikataba ili wasaini na wawe na uhakika nao kwamba msimu ujao tayari watakuja kujiunga na klabu hiyo ya Yanga. Sasa tumeona Michael Sarpong, mshambuliaji huyu ambaye alikuwa anahitajika kwa udi na uvumba na klabu ya Yanga, na baadaye Simba Sports Club wakaingilia kati dili hili. Sasa baada ya dili hili kuingilia Simba Sports Club, Michael Sarpong baada ya kuona hivyo akaamua aongeze dau, jambo ambalo likawasimamisha kidogo wana Yanga na kuona kwamba kuna ugumu fulani kwa upande wake. Lakini GSM nao wanafanya mambo makubwa baada ya kumtaja kwamba Heritier Makambo tayari atarudi kunako klabu hiyo, baada ya yeye mwenyewe Heritier Makambo kuzungumza kwamba msimu ujao yupo tayari kurejea ndani ya miamba hiyo tena kwa wakati mwingine. Sasa klabu ya Yanga imeweza kuzungumza na winga kutoka AS Vita Tuisila Kisinda. Sasa nataka uelewe kwamba klabu ya Yanga imefikia wapi na winga huyu wa AS Vita. Tuisila Kisinda, winga wa AS Vita ya DR Congo, amesema wazi kuwa wala haoni shida kujiunga na Yanga kwani ni klabu kubwa Afrika. Yanga kupitia mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi Said hivi karibuni alisema kuwa watashusha vifaa vya maana katika usajili wa timu hiyo msimu ujao, akiwemo winga tishio anayetoka katika ligi tano bora Afrika, ambapo DR Congo ikiwa moja ya ligi hizo. Akizungumza moja kwa moja kutoka DR Congo, Tuisila Kisinda alisema tayari ameshafanya mazungumzo na Yanga na kama mambo yataenda sawa yupo tayari kujiunga na timu hiyo kuitumikia msimu ujao. Nilishafanya mazungumzo na Yanga juu ya wao kunisajili, kila kitu kipo vizuri, japo mazungumzo hayajakamilika, lakini naamini huko mbele yatakaa sawa kwa kuwa hata dirisha la usajili bado halijafunguliwa. Kujiunga na Yanga sio tatizo kwangu, kwani ni timu nzuri na kubwa kwa hapa Afrika, hivyo sitakuwa na kipingamizi kuichezea, na baada ya kuhusishwa nayo nimeanza kuifuatilia mitandaoni na nimegundua kuwa ni timu nzuri, lilisema jembe hilo Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda mwenye umri wa miaka 20 anamudu kucheza nafasi za winga zote za upande wa kushoto na kulia. Anakumbukwa zaidi baada ya kuifunga Simba bao moja katika ushindi wa goli 5-0 katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika uliofanyika DR Congo mwaka jana. Sasa Tuisila Kisinda mwaka 2017 alichezea Maniema, lakini mwaka 2018 2019 ndipo alipojiunga na AS Vita, na huu hapa ni msimu wake wa pili 2019 2020. Uwezo wa Tuisila Kisinda, mbio zake, kasi yake ni kama vile Mrisho Ngassa jinsi alivyokuwa enzi zake. Kwa sababu mpaka sasa hivi ukimwangalia Mrisho Ngassa kama kijana hivi bado anazidi kuonyesha uwezo wake wa hali ya juu. Sasa Tuisila Kisinda naye anatajwa ni moja ya mawinga wenye kasi ya hali ya juu. Sasa Yanga kama watamsajili na wakaweza kukamilisha, tunaweza tukasema kwamba ni Simon Msuva mpya ndani ya Yanga.
Kwa sababu mpaka sasa hivi huko nchini DR Congo amekuwa ni tishio. Sasa hivi anakuja kunako klabu ya Yanga, na Tuisila Kisinda alisema kwamba yeye yupo tayari kujiunga na Yanga ila sio kuja kuichezea Simba baada ya kusikia kwamba Simba atakuwa ni mpinzani mkubwa kwa hapa Tanzania, hivyo anatamani kwa sababu anakumbuka kwamba Simba Sports Club ni timu ambayo ilimpa majonzi baada ya kutolewa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Unakumbuka mchezo ambao Clatous Chama alikuja kuwamaliza AS Vita dakika za mwisho kipindi wanacheza mechi zile za makundi. Sasa Tuisila Kisinda ana kumbukumbu hiyo na alisema kwamba anatamani siku moja akutane tena na Simba Sports Club akiwa timu pinzani. Hivyo klabu ambayo ana matumaini atajiunga nayo ni klabu ya Yanga. Ne bwana anasema kwamba anatamani hivyo tu kwamba awe mpinzani na Simba Sports Club. Tuisila Kisinda anamalizana na klabu ya Yanga na sasa hivi ni mwishoni mwishoni tu mambo yatakuwa sawa. Jina langu naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine.